Naitwa Sada Mtunda, nipo Mbagala Mtongani.
Sawa sawa.
Ukweli mimi sijapenda Damenina alichokifanya kwa sababu anatudhalilisha sisi wanawake. Wadada zetu wa siku hizi wanafanya vitu kwa kiki. Hicho ni cha kwanza. Alafu cha pili, dunia sasa hivi imebadilika. Huenda kwa hali ngumu iliyopo ndio kama kufanya hivyo, ila huenda anatafuta kiki kama wanavyotafuta kiki watu wengine, hususan masupastar ndio tabia zao. Na huenda anataka kutoka kupitia kiki. Na kiki kwa sasa hivi zilishapitwa na wakati. Mtu hasitaki kutoka kwa kupitia kiki. Maana unajikuta unatafuta kiki kwa njia ya kutudhalilisha sisi ambao tunatazama, hususan kwa sisi kama watu kama sisi wadogo, kwa sisi ambao tunajielewa. Kwanza ni aibu cha kwanza. Pili, anatufundisha vitu vibaya. Sasa hivi hadi mtoto mdogo anamiliki simu kubwa, anaangalia uchafu kama ule pale, unamfundisha nini mdogo wako? Damenina mimi namshauri kama alifanya kwa kukusudia asifanye tena hivyo, na wala sijapenda. Kwanza kwa uzuri wangu mimi sijapenda, ila nachomshauri ni kwamba zipo fursa nyingi sana za yeye kufanya kitu na akatoka, sio mpaka kusambaza video chafu. Labda huenda alifanya vile kwa sababu ya kujitoa kimaisha au na mambo mengine. Sijapenda, atafute njia nyingine ya kujikimu, sio kwa kusambaza video chafu mtandaoni.
Sawa sawa.
Alafu sisi kama wanawake wenzake tunaona kama ametudhalilisha hivyo, kweli mimi sijapenda. Wamkanye na asirudie hivyo, ili hata watu wasige dunia. Sasa watu wanaishi kwa kuiga.
Sawa sawa.
Swala la kuweza kumshauri huyu mdada, nachomshauri mimi kwamba atumie vitu vingine vya kuweza kumkuza yeye, kuweza kumpa jina, kuweza kumpa thamani. Heshima siku zote ni wewe mwenyewe wewe unavyojiheshimu, na ndipo hata jamii kama jamii inayokuzunguka ndipo inavyokuheshimu, kuanzia watoto, vijana mpaka wazee. Ina maana kama mwenyewe hujatengeneza utaratibu mzuri wa watu waweze kukuheshimu, mtu from nowhere kutegemea atoke tu hapo aje kukuheshimu, hawezi kukuheshimu. Hawezi mtu akakuheshimu umeposti picha za uchi. Atakuheshimu aidha umetengeneza mazingira ambayo yanamvutia, unamuinspire yeye kama yeye kwamba da, mimi napenda niwe kama mtu fulani. Lakini sio napenda mtu niwe kama mtu fulani wakati wewe mwenyewe tayari umeshajaribia hiyo system yako ya maisha, lifestyle ndio, lakini sio kuishi katika mazingira kama hayo ya kuweza wewe kupost hizo picha za uchi. Kwa mambo ya uchi uchi, unaposti picha ya why unaposti picha ya uchi? Kwa nini usiposti picha umevaa nguo kali, unapendeza, umedance, unawaka, unaposti picha ya uchi ili iwe nini? Kwa ndo vitu kama hivyo bwana, tusije tukaiga vitu ambavyo vinakuwa vina mpango. Kwa siku hivi vitu vinakuwa havileti faida yoyote katika jamii, baada ya kujenga vinakuwa vinabomoa mzee.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Mpwapwa oye!